Karibu kwenye kipindi cha Nuru ya Maendeleo. Mgeni wetu leo ni aliyekuwa meya wa Kakamega, Diwani Mathias Shechele. Diwani Mathias Shechele ndiye alikuwa meya wa mwisho katika manispaa ya Kakamega kabla ya serikali za ugatuzi kung'oa nanga. Karibu Bwana Meya.
Asante sana Bwana Harrison Oluoch, na kwa niaba ya TV Upendo nataka kushukuru wenyewe waanzilishi Bishop Catherine Malenya na mumewe Bishop Malenya. Hii wametuletea TV ambayo sasa ni kama sasa tumejihisi tuko katika nchi ambayo wakati tulizaliwa haikukua. Hii imefanya wamama, wazee wamejua maana ya TV. Asante sana.
Bwana Meya, unaweza kutueleza wakati ulimaliza kazi yako kama meya na serikali za ugatuzi zikaingia, kuna mabadiliko gani umeona? Kuna tofauti gani kati ya ile mfumo wa manispaa na mfumo wa ugatuzi?
Kwanza nataka kushukuru ugatuzi. Pili, nataka tena kushukuru ile serikali ambayo tulikuwa nayo, kwa sababu serikali hiyo hatukuwa tunapata pesa yoyote katika central government. Tulikuwa tunatoa pesa kwa wafanyabiashara, wamama, wazee, anything that you owned in that local council ndio ilikuwa inafanya council zina run. Lakini wakati nilipokuwa meya, kuna hii serikali kuu ilianza kutupatia pesa kidogo ambayo ilikuwa inaitwa Latif. Latif ilitusaidia tukaanza shule, tukajenga soko, tukajenga vyoo, tukapeleka watoto shuleni. Na wakati ugatuzi imeingia tena imechukua mtindo sasa, saa hii pesa imefika mpaka mashinani. Saa hii tuna community administrators ambao wakati wetu hawakukua. Saa hii kuna public participation ya kutosha ambayo hatukuwa tumeelimishwa nayo. Saa hii mwananchi anajua right yake. Saa hii anaweza uliza swali kutoka kwa community administrator mpaka lifikie His Excellency the Governor. Wakati wetu nikiwa meya, mimi ndio nilikuwa meya wa mwisho vile umeuliza, na wakati huo meya alikuwa anapata pesa kidogo sana kama allowance. Mimi ndio pengine meya wa kwanza na wa mwisho mwenye alipata pesa mingi, kwa sababu mshahara yangu ilikuwa 39,000, hiyo ni allowance, hatukuwa na mshahara. Alafu ukifanikiwa uende safari per diem tulikuwa tunapata 8,000, lakini nashangaa sana wakati huu kuna pesa mingi, lakini MCAs wengi ni kama hata wanaonekana kama hakuna pesa. Na I want to thank the ugatuzi kwa sababu saa hii kuna 10 kilometer road ambayo inafanywa na serikali ya county ambaye governor mwenyewe anasimamia. Kuna bursary ambaye kila MCA anapewa milioni 2, ambaye katika manispaa milioni 2 tu kuiona katika hiyo manispaa ilikuwa kama ndoto, kwa sababu wakati wetu tulikuwa tunalipa mshahara 1.5 million, na sasa kupata milioni 2 kwa kila ward bursary peke yake, hii ni kama ndoto. Na utapata most of the MCAs hii pesa waitumii vizuri, ama hii bursary wapeani wale wanahitaji, the most unfortunate ones. Hii wanapea wale relatives wao. Pili, ukitembea katika sasa town wakati ugatuzi imeingia, utaona kweli nimetembea karibu Kenya yote. Ukija Kakamega County utaona kweli pesa ya ugatuzi inafanya kazi. Utaona kama Kakamega imeng'aa kuliko wakati tulipokuwa katika serikali zilizopita za local authority. Saa hii pesa wakati imefikia kila mwananchi, let's say ile Kakamega inapata 10 billion. Hii 10 billion ni kama inafika katika kila kijiji, kila mwananchi anaiona. Angalau pesa yenyewe kuiona ni ngumu, lakini one It has created a lot of employment. Imefanya vijana wengi wameajiriwa, imefanya idleness mingi hakuna, kwa sababu all they are engaged. Ukienda kwa barabara kuna youth and women empowerment ambayo Oparanya alianzisha. Now at least everybody is engaged. Wamama wale walikuwa wanapika chang'aa kila mara, unaona sasa sahii wako busy.
Okay, Bwana Meya, ukipata fursa ya kumshauri gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, unaweza kumwambia nini?
Sisi ambao tulikuwa madiwani, kitu ningeshauri gavana kwanza, wakati gavana aliingia ofisi, alirithi viti yote ambayo ilikuwa ya manispaa, na kurithi kwake, kitu ilishangaza ni kwamba hakuna diwani yoyote ambaye alikuwa wakati ule, nilikuwa hata meya, ambaye gavana aliita akakaa naye katika ofisi amuulize hii town ya Kakamega, kwa mfano Kakamega Municipality, inatoka wapi, inafika wapi? Kitambo Oparanya aanze sasa kujua Kakamega Municipality or Kakamega County, vitu zilikuwa zimeharibika. That's why umeona hata yeye saa hii anagundua kwamba revenue haingii vile ilikuwa inaingia sisi tukiwa madiwani, kwa sababu revenue ambayo Oparanya ana collect, sincerely speaking, kutoka Kakamega County haiwezi fikia ambayo ile tulikuwa tunapata sisi Kakamega Municipal, kwa sababu hawa waligundua Oparanya anapata pesa kutoka kwa serikali, na hii yenye wanaokota kwa watu, na hao wakagundua kwamba hii nayo Oparanya haijui, hawa nao wana njia yao ya kuitumia. Sasa Oparanya angetuuliza, atuambie mipaka, geographical map ya Kakamega Municipality. Ukitaka kufika mahali fulani, utatoka wapi ufike wapi? So hiyo nataka kumshutumu kwanza. Hata sisi hatukufanya handing over. He just took our structures, our facilities, our vehicles, hata bila kuhand over. Kwa mfano, mimi ndio niliyejenga hiyo soko kubwa ya Kakamega County under World Bank nikiwa meya. Sasa wakati wafanyabiashara walikuwa wanaingia, suppose, kusema ukweli, mimi ningali hai. Wakati Oparanya alikuwa anafungua, sasa ameweka jina Kakamega County Market. Yaani nilishangaa kutoka kwa Kakamega Municipal Council Market anaweka Kakamega County na bila kuhusisha mwenye alianzisha. Unajua kukaa tu vile tumekaa na wewe, tungekaa tu na Oparanya na aniulize vitu mingi sana. Lakini RM yenye sasa ameanza kuimplement saa hii, hao watu yake wamekuwa wakitumia ujanja wakiniuliza njia ilikuwa wapi, njia iko wapi, nini iko wapi. Sasa nikiwaambia, ndio sasa umeona ameanza kuimplement the 1968 RM, hii plan sasa ambayo anaitumia. So angelikuwa mtu mzuri, tungekaa na yeye tushauriane. Sisi hatuhitaji employment kwake. Sasa sisi tumekuwa wazee, ni kuadvise yeye. Lakini yeye ni gavana mzuri, anafanya kazi mzuri, but his advisors ambao wako karibu na yeye, hao ndio hawajui kumweleza nini inafanyika. But Oparanya is a worker, he can perform, he's a planner. Akijua kitu anaifanya vizuri kabisa. Na wale watu hana kabisa wenye wa kumsaidia kazi, na hawa watu wameenda kwa assembly, wengi wao wameenda kulala. They don't assist Oparanya because they have just gone to earn. And you see nowadays, siasa sio kama vile sisi tuliingia, imekuwa kama ni employment. They wait money at the end of the month. Lakini wakati wetu tulikuwa tunafanya kazi, wananchi wajue kwamba tunafanya ndio urudi. Ndio kwa sababu mimi nikiwa councillor nilirudi zaidi ya mara mbili kuonyesha kwamba nilikuwa natekeleza. Kwa mfano, Muyala Secondary School, mimi ndio nilianzisha shule kupitia kwa pesa ya council, nilijenga madarasa manne, tukaanzisha form 1, form 2 mpaka form 4. These other structures are just coming up when I started the school.
I started the Ichina St. Lawrence Primary School. I constructed tips. Ni mito yote 11 water springs zote nilitengeneza. Lakini ukiuliza MCAs wenye wameingia saa hii, hakuna hata mtoni moja wamewahi tengeneza. I want to thank the senator ambaye ako saa hii, alikuwa MCA, alitujengea klasi mbili katika Muyala Secondary School. Wakati huo pesa zilikuwa kwa MCAs. Now I want to thank Oparanya, ametuletea 10 kilometer roads. Now we can access the roads well. Naweza ingia town sawasawa. Ametujengea ECDs, ametuandikia walimu wa ECD, anatuandikia nurses. Saa hii tuko na community administrators. Saa hii ametangaza kazi kwa governing council ya village. Sasa wazee watakuwa na shauri, wanakuwa na vikao yao, hiyo council yao nyumbani. So he's following the ugatuzi very well. And I hope wale ambao wameapply hiyo kazi ya county council governor watamsaidia kutoka mashinani ifike katika county.
So kwa sasa kuna shida kubwa sana ya ufisadi katika kaunti zote nchini. Wewe kama meya wa zamani, unafikiri suluhu ni nini?
Kitu ya kwanza, wakati serikali ilipeana pesa kwa counties, authority mingi waliachilia hiyo pesa bila kufanyiwa audit. Authority mingi hawakujua kwamba kuna hizi pesa zingine za soko, za shamba, za nini zinaweza saidia county. So watu waliconcentrate hata kufanya auditing na balancing, estimating, kufanya budget kuhusu pesa yenye inatoka kwa serikali. Walisahau hii pesa ingine yenye inaokotwa kando kando ya kutoka kwa Nairobi. Now when it has come a ceiling kwamba ukitaka upewe 10 billion, serikali itakupatia 60% na wewe kama county upeleke yako nini yako yenye umechanga, umechukua revenue 40%. You see, now it has come clear kwamba kumbe pesa hawa wafanyakazi wa kaunti wanapora pesa ya serikali, sababu imeanza kufanya nini? Kujulikana. Kitu iliyoko ni kwamba tukitaka kumaliza ufisadi is to change the system. One, Oparanya change his ministers. Achange kabisa, atoe huyu aweke hapa, ajaribu tu apee hata jukumu deputy governor wake, asiwe kama other counties. Me, I want to thank him because naona Kutima yeye ni minister wa, ni CS wa agriculture, livestock and fishery. I think that one now he has empowered him. So other counties to empower the deputies so that they work. Hiyo itafanya ufisadi irudi wapi? Chini. Two, vile nimesema, the legislators ambao ni MCAs, kazi yao ni ku-oversight, kulegislate na kufanya nini, kutengeneza sheria. Hawa wengi wao wamesahau kazi yao ya oversight. If these MCAs could have known the role of an oversight, alafu wafanye kitu ambayo wanataka kukagua before they approve any budget, wajue ambaye anasimamia committee ya finance, ya health, ya water, ya nini, hii pesa kweli inaingia kwa hiyo kazi ambayo iliwekwa kwa budget kufanya. Lakini hao wameenda kulala, bora wachukue yao warudi wapi? Nyumbani. And their trend is one term, it's like hit and run. Akishanyakua yake anajua hatarudi. And if I'm cheating, let them challenge me. All MCAs have decided is just one term, hit and run. Si kama sisi ambao tulikuwa tunaenda, wananchi wanakurudisha. Hapana. Hawa wamejua kwamba kwenda ni kununua tractor, lori, shamba, gari kubwa na nini, na waende, kwa sababu tayari they know from day one, wakati waliingia ni kuiba, kukula na kurudi nyumbani.
Wakati ulikuwa meya wa Kakamega, wakati kulikuwa na mikutano ya baraza, kama sasa saa hizi MCAs wakiwa kwa bunge, speaker ndiye anasimamia mjadala. Wakati wa mfumo wa manispaa ni meya ndiye alikuwa Tekeleza jukumu la spika wakati huo.
Yes.
Una maoni gani kuhusu viwango vya mjadala wakati wako kama meya na madiwani na mjadala katika bunge la kaunti kwa sasa?
Wakati nikiwa meya tulikuwa na wizara saba. Tulikuwa na ministry chairman wa finance, chairman wa town planning, chairman wa public health, chairman wa social and education na chairman wa environment. Alafu tulikuwa nazo karibu sita. Then tukawa na deputy, tukawa na yule wa audit. So wakati ndio nitekeleze, ndio ni rule, we used to have committee meetings under the chairmanship kama ni ya finance. Na unajua kuna kitu yoyote ingepita ya committee yoyote kabla ijapita kwa finance committee. Nyinyi mungeenda mkae, mtekeleze, mtoe bajeti zenu, then ikuje finance approve. Ikisha approve italetwa kwa full council. Na baada ya kupitia all those grievances, resolutions of these sub-committees, now it was now my powers as now the mayor, now who is now the speaker of the county assembly, to rule, because I could look at the act ya 265, which was saying mayor was the overall. Nisome hiyo act ya 265 ya local authorities, nione hii ni ukweli na hii ni mbaya. Lakini ungeona kama town planning watu wangeingiza kama wakati huo town planning committee was had a lot of powers, sababu hiyo ndio ilikuwa inapeana resolution ya watu kupata plots katika town ya Kakamega. So mungeona kama ambao hawakukuwa na elimu ama kisomo ya kutosha, chairman na meya na mwingine, ungeona kwamba wanakuja na resolution kwamba hao watu wagawane plots ama wapee marafiki zao, na madiwani ambao wanaenda kulala na kukula keki na kunywa chai, hao kazi yao ni kukunywa. They could even sign on what is wrong. That is how you find very many former councillors had a lot of plots in town, but they were very clever. Walikuwa wanazipata wakiziuza. They were very clever. Before we came in, I want to thank the late His Honorable President Moi. He put an embargo in 1998 kwamba hakuna county council kupeana nini shamba. So, but before I came in the council in 1997, those things were happening. That's why ufisadi ilikuwa inaendelea wakati huo mwingi, lakini president akaweka embargo. Now president had powers himself to award you a plot. Hii presidential award anakuambia wewe Harrison, chukua plot namba fulani, kama ile ya KANU, yeye alipeana kama president kutoka kwa polisi, akaambia polisi kwamba nyinyi nimewapea plot ingine. Na mimi niko na right sasa, hii yenye mmetoka mlisema ni ndogo, niapeana kwa chama changu ambacho kinatawala Kenya ambaye ni KANU. And you see, he gave up to the lease. Nobody could complain. But nowadays kitu ambaye inafanyika madiwani ni kwenda kuchukua tu. So to come to a resolution, kuuliza vile speaker anapeana, ungesikiza all these resolutions kutoka kwa various subcommittees, finance, town planning, health, then you come with a resolution ambayo it was binding for the local government now to implement. Now inapelekwa kwa, wakati huo tulikuwa na PLHO ambaye alikuwa Provincial Local Government Officer, ambaye alikuwa sasa mwakilishi macho ya minister na PS wa local authority katika Western. Kutoka pale itapelekwa kwa PS, kutoka kwa PS itaenda sasa kwa minister ambaye alikuwa wa local authority na aweke mkono, sasa itakuwa sasa sheria. Kwa mfano, the bylaw ambayo county government ya Kakamega imeanza kutumia wakati huu ni mimi nilitekeleza nikapitisha when I was a mayor, and I'm the only one who changed the bylaw of the Kakamega municipality.
Otherwise they were using the old one of 1972. Then when I came in, I came with most of the changes. Kasema we must now amend the bylaw of Kakamega. Tukaleta ndani mpaka koti, so that vitu zingine zikifanyika like traffic, mtu akishikwa, that is not the government money, that is for that municipality. So mtu akishikwa, tulikuwa na koti yetu ambaye nao Oparanya amekuja akaendeleza, sijui kama inafanya kazi sahi. We had our own plot hapo katika judiciary. Hapo kuna nyumba zetu mbili za local authority ama ambazo ni za county. Katika moja hapo moja kuna nyumba za county mbili, za municipal mbili ambazo zilikuwa za nini, mtu akipata ovyo ovyo zilikuwa zinasaidia. Then kusaidia council, we were contribution of lieu of rates, ambazo hizi mashamba zote ziko katika municipal. Tulikuwa tunaenda kwa serikali, they pay us. That's why we were paying our staff and doing a maintenance and the other roles of the municipal.
Okay. Sasa nimekuwa nikifanya mazungumzo mara kwa mara na wawakilishi wadi wa sasa, MCAs, kuhusiana na masuala mbalimbali, na wengine wao wanasema hao kwa sasa ni watu wa hali ya juu sana kielimu. Sasa wanasema wale watu walikuwa madiwani kitambo hawangeweza kutekeleza wajibu wao ipasavyo kwa sababu hawakukuwa na elimu ya kutosha.
In leadership is just wisdom. Kuongoza watu si lazima uwe umesoma. Katika Biblia Takatifu kuna wakati Samueli alitumwa aende kwa nyumba ya Jese, na tulikuwa na vijana sita ambao walikuwa wameshiba kabisa. Hawa ndio hata baba Jese mwenyewe alikuwa anaona huyu, kwa mfano mimi vile nimechacha hivi, meya huyu ndio anaweza kuwa kiongozi, na Harrison vile ni mdogo hawezi, hana wisdom. Lakini wakati alitumwa na pembe, amewekewa mafuta, waende watakase kiongozi. Wale Jese alileta vijana yake wote, very strong, muscular, clever, who have learned. But Samueli aliwaambia, "Hapana, sijaona kiongozi kwa huyu. Ni una mwingine ambaye amebaki?" Akamwambia, "Ah, na mwenye nimebaki naye ni kadogo kadogo, hakana elimu, hakana hekima, ni kachungaji ka mbuzi na kondoo." Samueli akamwambia, "Tafadhali nione huyo." Alipofika, ufalme ulionekania kijana Daudi ambaye alikuwa the youngest and the small, ambaye alikuwa ananuka hii nini ya kondoo, but he's the one who became the leader. So madiwani, ma MCA wakisema kwamba councillors hawakuwa wamesoma, wanadanganya. Most of the nominated MCAs now, I don't want to quote them, they have not even stepped to standard 4. They are very useless. They have not gone to school. They are just flower girls in the county assembly. They just go there to sleep na kupangusa vikombe na kungoja chai ya kukunywa. Kitu ingine ni kwamba we have had very many MCAs ambao hata hawakufanya standard 7, hawakufanya. But huyu MCA ukimpeleka kwa ground, hata kwa hiyo county assembly kuongea, kutoa hoja, ni number one kuliko yule ambaye anaonekana ako na degree ama amesoma, ni mwalimu. And you see, I want just to give you example. In Kakamega County Assembly now, if you go there, the most dunderhead people are those teachers who went there to become MCAs. They think to become an MCA you are going to, unaenda kuongea na watoto wa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Hapana. Wale watu ambao wanalalamika sana katika county assembly ya Kakamega ni wale walikuwa walimu. Wale walikuwa walimu. Hawatoi hoja kwa county assembly, wanataka watoe hoja katika matanga. Wanataka watoe hoja katika forums fulani. On ground, they are not there.
Because wanataka waonekane they are white collar job, and being an MCA, that is people's representative, you ought to go down to the mud, mpaka kwa samadi, ukae na wamama wajane, wakongwe, nini, kila mtu. So I want to tell you and I want to challenge you, ukiona kazi ambaye councillors walifanya, the former councillors, it is very seen and it has left a challenge. Kwa mfano shule kama Mwiyala, mwalimu gani angeanzisha hii shule? Because ukianzisha such a like a structure, ukiona hii imeandikwa Latif Project Kakamega Municipal Council Mwiyala, this is now an history, a legacy. But hawa ukiwauliza, I don't want to quote any. This is the, is it that year? Uliza hawa madiwani wenye wameingia 2017, ni nini wamefanya kwa hii miaka 3? Hakuna kitu diwani ata, nani, MCA atakuonyesha. They are not. What they will show you ni barabara ile Oparanya amelima, 10 kilometer road. Ni ile ECD Oparanya amejenga. Hata wengine wakati walipata MCA is earning over 300,000. Wengine hata hawajafanyia wananchi shukurani, waambia kwamba mlinichagua, kunyweni chai. Wengine wametoroka wananchi. So to me, they have just gone to earn.
Kwa muda mrefu jamii ya Waluhya imejaribu sana kuwa na uwiano, lakini haijawezekana. Hawajapata kiongozi ambaye anaweza kuwaunganisha ili waongee kwa kauli moja. Unasemaje kuhusu hayo?
Nataka kusema, nataka kushukuru TV ambayo imekuja kunihoji na watazamaji. Katika Uluhya, watu ambao wanatuleti chini. Waluhya tuko nyumba 17. Hizi nyumba 17, nyumba yetu kubwa ni nyumba ya Mbukusu. Nyumba ya pili ambayo inaturudisha nyumba ni nyumba ya Maragoli. Mbukusu akipata kitu, hataki kusikia Maragoli amepata. Sisi nyumba zingine hizi katikati, sisi ni minority katika Uluyani. So Mbukusu anataka aone yeye ako hapa juu, na Maragoli anasema Omubukusu tawe. Bukusu anasema ki Maragoli tawe. Maragoli naye anasema kunyi dawe, hatutaki Bukusu. So, na hii kitu ilitokana na wakati tulikuwa na Friends Mission, wakati iliingia katika Uluyani. Kuna wale walisema Friends iende Kaimosi, na wengine Wabukusu wakakataa, hapana, iende Kamusinga. From that day when the missionaries came in this world, Western Kenya, is when hii division imeanza. So, kwa sababu hatukuji pamoja, wakati Bukusu na Maragoli nawaomba watarudi pamoja na wakuje warudishe sisi nyumba ndogo hizi pamoja, my friend, wakati hao wawili watasikizana, there is no day Mluhya watakuwa apart. But for now, I want to assure watazamaji kwamba unless hao washikane wawe kitu kimoja, Waluhya watabaki kuwa supermarket, Tuskys na Nakumatt yako na Khetia wa kila mfanyabiashara, nini, mnunuzi kwenda kununua. That's why you will find most of the people will come and vote, nini, look for votes in Western Province, kwa sababu Mluhya sasa ameona hana wake. Pili, tulifikiria Mzee Atwoli anaweza kusaidia Waluhya walete pamoja, because his interest haikuwa yeye ni mwanasiasa wa nchi, wa dunia, alikuwa mtetezi wa wafanyakazi. Lakini tumefika mahali tunaona kama Atwoli, sijui ni miaka, sijui ni nini, anaweza sema wewe ni kiongozi wa Waluhya kesho. Kesho kutwa anasema ni Oparanya, kesho ingine ni Wetangula, kesho ingine anasema ni Musalia. Hata atakuja kuambia watu tena Khalwale, ama atasema ni Bunyunyu, atasema pengine ni Meya Shichele ambaye atakuwa kiongozi wa Waluhya. We want Atwoli to stand firm.
Bring these Luhyas together, awaambie nani anaweza kuwa kiongozi wa Waluhya. Like now Oparanya amemaliza term yake. Why can't he say Oparanya is the leader of Waluhya? From what we have seen him doing. Naambia watu kwamba Oparanya ni kiongozi wa Waluhya.
Okay. Sasa kwa muktasari tu, unasemaje kuhusu maendeleo katika eneo bunge la Lurambi chini ya himaya ya mbunge wa sasa Askofu Khamala?
Mimi nataka kuambia ukweli ni kwamba sitaki kudanganya. Ni mimi tangu nianze ni kupiga kura, nilipiga kura yangu kama Lurambi ingali Lurambi, Lugari na Likuyani, wakati huo ilikuwanga one constituency. So I want to thank him kwa sababu most of the schools ukienda Nyayo Edison kuna something in these 3 years amejenga classroom, Shitao iko, Nabongo iko, Maraba, you see there is a ghorofa coming up. Everywhere you find that the now is flexible. Na hii na Ikolomani naona kama watafanya wananchi wajue maana ya CDF ni nini. Kitu nataka kuambia mheshimiwa ni kwamba kitu ambayo anajifanyia kazi. Kujifanyia kazi ni kumaanisha kwamba kiongozi pengine ambaye ameweka katika bodi yake ya CDF, wengi wao hawamsaidii na mawaidha. Wengine wanataka aanguke ama wanataka afanye nini, but that man is a hard working person. That is a bishop really, because he cares about kondoo wake. Kwa hivyo ningehimiza yeye tu wakati ataangalia board akistructure, aangalie watu ambao wana sober mind, wenye wanaweza advise yeye mzuri, watu ambao sio watamkuwa wakongaji, watu ambao watasema lakhakwimbuko, yani wacha yeye mwenyewe ajifanyia mahali aanguka anguka. Hapana. When you have a leader like Bishop, you need to move across him. Unamwambia mimi kama vile niko kwa CDF board, nataka nikusaidie hivi, nikusaidie hivi, nikusaidie hivi, ili jina la Bishop hata kama yeye hayuko lisambae kuonyesha kwamba mradi fulani unatekelezwa na nani? Na Mheshimiwa Khamala. That is not his money, it is government money, but anaitoa kiwazi. For the first time Bishop alipeana watu bursary, watoto 7,000 last year. This year sijui atapeana wangapi. Yaani kuwa na moyo wa huruma. Kwa hivyo he keeps up, yeye asirudi nyuma, afanyie wananchi kazi, na tena asisahau Mwenyezi Mungu mwenye aliyemuumba ambaye anamhudumia. So I want to thank him. Na whoever thinks that kiti ya mbunge ni rahisi, ajaribu, lakini kiti ya ubunge ni ngumu. Kiti hata ya MCA ni ngumu. But let our legislators come out, legislate, oversight, and watoe sheria ili isaidie wananchi wetu ili Kenya iende mbele. Mimi nataka kushukuru mwanzilishi wa redio, nyinyi ambao mmekuja kuinterview mimi katika TV yenu. Asante sana for the first time kunirecognize and kujua kwamba meya angali ako, na I'm there to give my own personal opinion to the governing that is there. Kienda kwa governor, senator, MPs, even MCAs. My interest sio ya kuficha kwa kifua, yangu ni kusaidia kila mtu. Whoever has a question and is a leader, anaona anaenda mbaya, he can also come and ask. Sasa mimi nimekuwa mzee wa kuadvise, but sijazeeka akili. I'm able to do anything that I'm offered by MP, senator, governor. Na governor ajue kwamba without these former councillors, he could not be having vitu ambayo ako nayo. Former councillors hata wangepewa kitu kidogo send off, ama wao wanapewa kitu kidogo kutoka kwa county assembly, because they were the owners of that land, the owner of the county assembly, they were the owner of the municipal headquarter ya county and other land that the county now owns. So tunaomba tu kwa niaba ya councillors ambao hawako tena ama wako, awapee kitu kidogo, ili ukiangalia councillors wananchi, ni huruma. Councillors wengi Hata shati hawawezi nunua, patipati hawawezi nunua, hata wengine wamekuliwa na tutu. They look like they did not perform anything in this country. They are very poor, they look very useless, they are not recognized. But some of us, we want to thank God kwa sababu tunatumia Mwenyezi Mungu na bado tunashirikiana na marafiki ambao wanaweza kutupea angalau mafuta kidogo ya pikipiki na uende town na ukule mkate na bibi na watoto. Asante sana.
Muda wetu umekwisha. Tumeshukuru sana kwa kutupambia kipindi. Mpenzi mtazamaji, huo ndio mwisho wa Nuru ya Maendeleo. Tukutane tena hapo kesho. Hii ni runinga ya Pendo na mimi ni Harrison Oluoch, nahodha wa kipindi.